Kwa kweli yule baba hakuwa mstaarabu wala sio mtu mzuri, hakuwa na adabu kama aliokuwepo bosi wake na rafiki yangu. Sababu kwanza, tukio la kwanza baada ya kufanya ile usafi, kumaliza nyumba ilivyong'aa, kwa sababu unajua kwetu si kwetu tunafanya usafi, ukiamua Mswahili. Nilifanya usafi safi kweli, ile tairizi, si unajua inateleza ile. Fanya usafi kweli, bosi anione leo nimeingia nimefanya usafi chumbani kwangu kwake. Yani alikuwa kila akiingia nasikia harufu, akaniambia bwana harufu nzuri. Yani si unajua wao wanaongea Kiswahili ambacho sicho kabisa kabisa. Lakini kidogo inabidi ujifunze utafanya nini. Kwa hivyo hivyo namuelewa. Lakini aisee hapana. Yani sio watu wazuri.
Alifanya nini?
Nitafika tu rafiki yangu, nitafika, bado niko kwenye masononeko. Nitafika tu rafiki yangu. Basi siku ya kwanza, kituko cha kwanza ambacho nilichoona nikaona labda rafiki yangu alikutana navyo, labda yeye akavimili, sijui. Alifika akafurahi, akanikumbatia sana, akaniminya sana. Akaniambia wewe unaweza ukanifaa hata katika mambo yangu mengine. Nikamwambia mambo gani? Akaniambia usiwe na haraka, wewe umekuja kazini hapa, unaweza mkataba wangu mimi niliouandikisha, kumbe mpaka na mkataba mimi siujui. Mimi aka rafiki yangu mimi kuniambia kama kuna mkataba. Mimi najua mwisho wa mwezi ukifika napewa hela yangu. Akaniambia mkataba wangu ni wa miaka 3. Kwa hiyo wewe na mimi bado tupo sana. Ukivunja mkataba utanirudishia pesa yangu. Nikamwambia sasa mbona huo mkataba wenyewe mimi sijasaini? Akaniambia mimi nimeona umesaini. Umesaini. Wewe hapa pana mkataba. Kwa hiyo mkataba huu ukitaka kumuuliza mwenzako usubiri. Subiri ikifika baada ya miezi 3 nitakupa simu uongee na rafiki yako. Hapo uruhusiwi kuwa na simu. Simu utakao kuwepo nayo ni ya kumpigia bosi wako kwamba kuna vyakula vilivyokwisha, labda una nguo, una kitu fulani utaniambia. Lakini bosi yule wa kiume, mwenzangu mimi bosi wake ana wa kike na wa kiume. Lakini wa kike hakai naye, ila wa kike huaga anakuja. Wa kike mimi sijui anakaa wapi jamani, nilivyotelekezwa mimi nahisi nilitelekezwa. Ila yeye pale anaishi na bosi wake wa kiume, ila wa kike huaga anakuja. Nikamwambia bwana, mkataba ni huu ni huu. Pesa yako ukitaka kwa muda huo inaingia kwenye akaunti ya rafiki yako. Ushaona maisha yalivyokuwa ya ajabu. Nchi za watu. Pipa nimelipanda mara hii naenda. Hata kiwanja sikikumbuki mimi niliposhukia wala ninapotokea. Inabidi kwa pale ufate sharti unaloambiwa na mtu uliofikia, kwa sababu simu hupewi. Simu unaambiwa mpaka mwezi mmoja, na mwezi mmoja uongee na mtu nyumbani kwako au uongee na mtu na dakika unapewa. Si unanielewa ndugu mtangazaji? Au waja wananielewa? Basi pale haya mkataba upo. Haya nimeukataa mkataba, lakini kaniambia ndio upo na kutoka pale huwezi. Sawa, ikabidi nimvumilie. Sasa yale mambo yake yale kwamba akirudi hata kama umepika kitu, yani yeye inakuwa surprise kwake kile kitu hajawahi kukiona, kwa sababu si ndo tunapika huku kwetu. Yaani unaweza ukaenda sokoni unaulizia kitu jina lake tofauti na la huku. Huku unaweza kuulizia tembele, kule zote tembele, si tombele, sijui masaladi, sijui makatu gani, sijui makabila gani. Yaani mboga ile wewe unaenda kuulizia tofauti, unaambiwa tofauti. Na wewe pale ukipika, wewe kwao wao hawalagi mafuta. Ndio mafuta wali kidogo tu wao. Sasa mimi nikipika sinapika kama huku ndugu yangu. Akija anakuambia surprise umepika vizuri, lakini hali. Sasa akaja mwishoni tukakaa kidogo kama mwezi hivi. Akaniambia hivi, ujue wewe ujeja, yani ile unajua ile wewe ujue wewe dada ujeja kwa kazi hiyo ya kufanya fanya usafi. Wewe umekuja kwa kazi ya mbwa wangu. Mbwa wewe unaona banda nje pale lile banda lile ndio kazi yako. Hizi siku mbili tatu nilifanya unistirie ndani kwangu pale pasafi kidogo. Lakini kwamba mimi bosi wako kunistiria mbwa wangu. Mbwa na mstirije mbwa? Hivyo usicheke.
Shangaza.
Inakushangaza? Ikushangaza usicheke. Mbwa anastiriwaje? Hivyo ushaona mbwa anastiriwa? Anastiriwa pa kulala, anastiriwa kula, anastiriwa nini? Inabidi uulize hivyo vitu. Sasa pale inabidi nichoke. Ujue zile hasira za huku kwetu usilete kule. Kule unauliwa. Mimi pale nikamwambia biashara za kustiri mbwa na mstiri nini? Namvalisha, si unajua yale majibu yetu ya Dar es Salaam. Namvalisha kilemba, namvalisha chupi. So akanambia we, Hayo ndo yanawaponzaga kutoka huko kwenu kuja kwetu, mna midomo yanawaponza. Sasa sikia nikwambie kitu dada. Mimi nimekuleta kwa ajili ya mbwa wangu. Usafi umenifanyia siku 2 na hela nimeilipa keshi ya usafi. Nataka ya mbwa wangu. Sasa hiyo keshi mimi nataka kuiona, rafiki yangu sijaiona.
Nimelipa kwenye account.
Kwa account ya rafiki yangu ndio pesa ilipoingia. Kwamba mimi mkononi shilingi 10 sina, hata 50 sina, hata simu sina. Ikabidi sasa yale maneno nilivyomuona amebadilika, maana anabadilika bwana, mipua ndio inakuwa mekundu. Haya, huyo mbwa namstirije? Nikajua labda ni kumuogesha, kumpikia chakula, kumfagilia, labda ikifika usiku unahakikisha kote kumezibwa unamfungulia, si ndio kumstiri? Sasa sio kumstiri huko rafiki yangu. Yaani kwamba mbwa wake hana mwanamke, mwanamke anatakiwa uwe wewe. Wallahi.
Kwanza turudi nyuma kidogo. Hapo wewe.